Kwa majina naitwa Samuel John Malecela, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Tuko hapa leo asubuhi hii tukiwa wenye furaha mkoa wa Dodoma, mkoa mwenyeji, mkoa wa kwanza kumpokea makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye juzi kwenye mkutano wetu mkuu tulimpitisha kwa kura za kishindo kwa imani yetu wanachama wote, na sisi leo Dodoma tumeona tumkaribishe rasmi kwenye ofisi yake ili aweze kuanza kazi rasmi. Lakini makamu mwenyekiti huyu ninaweza kumzungumzia kidogo. Mzee wetu Stephen Wasira ni mzoefu kwenye chama, na ukumbuke kazi ya umakamu mwenyekiti ni kazi ambayo kichama ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa uzoefu wake, kwa uwenyeji wake katika chama hiki, kukifahamu vizuri, sina mashaka naye kwamba chama hiki sasa kinakwenda kukua, kinakwenda kuwa na nidhamu ya hali ya juu, na kwa sababu anakijua chama kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kiongozi wetu mkuu katika chama hiki, nina hakika chama kinakwenda kung'ara zaidi na hasa kinidhamu na maadili. Nataka kuwaambia wapinzani wote wajipange sana. Wajipange. Na sisi tumeangalia kajambo kao siku hizi mbili. Hakuna wa kulinganisha na mzee Wasira. Tunapozungumzia maadili ya chama, chama hiki kina maadili ya muda mrefu, uzoefu wa muda mrefu. Makamu mwenyekiti anapokwenda kukisimamia chama katika maadili yetu, nina hakika hata wagombea tutakaowapata, tutakumbuka mzee Mangula alikuwa anasema yeye ni mzee wa mafaili. Nina hakika na mzee wa Wasira anakwenda kuwa na mzee wa mafaili kwa ajili ya nidhamu ya wagombea wetu. Kwa hiyo hata wagombea watakaochujwa ndani ya chama wataletwa wagombea wazuri kuliko siku za nyuma zilizopita. Hata hao wa nyuma walikuwa wazuri, lakini sasa tunakwenda kupata wazuri zaidi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Dynasty Stefano Shindika, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mjumbe mneki wa akiba ambaye aliwakilisha mkoa wa Mara. Niko hapa kwa ajili ya mapokezi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumefurahishwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ninaweza kusema hivyo kwa sababu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mzoefu na ni kada ambayo ndio waliokuwa waanzilishi wa Chama cha Mapinduzi wakati huo ikiwa inaitwa TANU. Kwa hiyo bado tunafurahia kwa ajili ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa taifa, kwa sababu pia ni mtu ambaye anajua vizuri siasa. Lakini pia tunakwenda kumpongeza mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea makamu mwenyekiti. Tuna imani naye kwa kweli, na imani hata 2025 kwenye masuala ya kampeni ya siasa hatutakuteteleka na hatutakuwa na shaka, kwa sababu makamu mwenyekiti ni mwanachama aliyeiva kindakindaki.
Kwa majina naitwa Mr. Mwaluko, ni mjumbe wa Baraza la Wazazi mkoa wa Dodoma. Vile vile ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Chamwino. Mimi natokea Chamwino kunakozaliwa Ikulu. Ndio shughuli zangu za chama, ni nashughulika na wazazi, jumuiya ya wazazi mkoa wa Dodoma. Lakini leo tuko katika tukio kubwa la kihistoria la kumpokea makamu wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Wasira. Atawasili muda wowote kutoka akaingia kiwanjani. Na vile vile imani yangu kwa mzee Wasira, mzee Wasira anaijua Chama cha Mapinduzi vizuri. Mzee Wasira amekuwa toka kijana wa NUTA, wakaja TANU, wakaja, kwa hiyo anakijua Chama cha Mapinduzi vizuri sana. Mzee Wasira ni mtu mwaminifu. Mzee Wasira ni mtu ambaye hata ukimweleza jambo ni mwelewa na anatumika. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana na mzee Wasira, na imani yetu ni kwamba chama tutaingia kwenye uchaguzi tukiwa salama, kutakuwa hakuna vurugu wala tatizo lolote. Ni mtu mwenye kauli, akisema hichi tutakwenda tutafanya. Ni mtu mwenye ushawishi, ni mtu ambaye anakubali kushauriwa kwamba hili litakuwa 1 2 3, na ni msikivu.